Baadaye. Kwingineko, serikali kupitia Wizara ya Afya imetangaza mikakati kabambe ya kuzuia ongezeko la visa vya watoto kuzaliwa mapema kabla ya siku zao za kawaida kutimia, yani kabla ya wiki 37. Waziri wa Afya Deborah Mulongo akizungumza katika kaunti ya Homa Bay wakati wa kuadhimisha siku ya watoto kuzaliwa mapema, ametaja visa hivyo kuwa tishio iwapo vitaongezeka, huku akisema taifa kwa sasa limerekodi visa asilimia 12 vya watoto kuzaliwa mapema. Mulongo amesema tayari serikali imeweka mikakati ikiwemo kuhamasisha umma na hata kupeleka mafunzo maalum hadi kwenye hospitali za umma kuhusu afya ya mtoto akiwa bado kwenye tumbo la mamake.
On families and communities, A World Prematurity Day serves as a critical platform to raise awareness of the challenges posed by preterm birth, foster supportive environments for affected families, and promote innovation in care and strategies to prevent preterm births altogether.
In Homa Bay County, prematurity is a significant challenge, with neonatal mortality rates, as Dr. Amoth has said, at 26 per thousand live births compared to the national aggregate of just 21, which is unacceptably high. Our healthcare facilities are overwhelmed, and parents struggle with limited access to essential preterm care services such as neonatal intensive care units and skilled healthcare providers. Kangaroo mother care services are now available in several of our health facilities, offering cost-effective and impactful care for premature babies.
Kiwango cha makasha ya mizigo yanayoshughulikiwa katika bandari ya Mombasa kinatarajiwa kufikia milioni 2.2.